Kuiendesha Simba. Yeah.
Tuzungumzie namna ambavyo mbio za ubingwa sasa. Mechi nne mmeshinda, hii mechi ya tano mnapoteza. Na msimu uliomalizika mlitoa sare na Azam FC ya bao 2-2, ndio ambayo limekosesha ubingwa na mkafungwa na Young Africans.
Ernest, Simba Mangungu usiweke kwenye kugombania ubingwa. Simba Mangungu niulize nitamaliza nafasi ya ngapi? Simba Mangungu niulize nitamaliza nafasi ya ngapi? Naiona Simba kimataifa ikienda kumaliza ya mwisho tusipojiangalia.
Yamekuwa hayo tena.
Kaka, siku zote nimeshakwambia mimi ni Simba naipenda. Sitaki kuwa Simba mnafiki. Nilikwambia toka juzi. Ndani ya Simba Sports tuna watu ambao wanaongea unafiki sana. Huwa nampenda blaza yangu huyu hapa, Mwarabu wa Simba.
Sasa Mwinyi sasa
Huwa amenyoka kwa sababu ndani ya Simba Sports tuna watu ambao ni macha. Leo hii Simba imefungwa, kuna watu wanashangilia kaka, wanakuambia Simba hii naipenda.
Na wamefungwa.
Hawataki kusema ukweli. Simba hii huwezi kuipenda kama inafungwa.
Kwa hiyo
Kaka, leo nakwambia msimu huu 25 kuniona Benjamin Mkapa tena nitakuwa Octavian Simba.
huji tena uwanjani.
Sitaki unafiki, sitaki unafiki. Tutakutana 2026, lakini ndani ya Simba kama Mangungu bado atakuwa mwenyekiti wa Simba, tutaendelea kufungwa na Yanga, tutaendelea kufungwa na Azamu, tutaendelea kupigwa kimataifa.
Yamekuwa hayo.
Simba hii siioni ikienda kokote kimataifa wala ligi ya ndani.
Sasa
Tutaendelea kumaliza nafasi ya pili, nafasi ya tatu, ndio uwezo wetu ulipoishia Simba.
Lakini ni kipindi kigumu ambacho kinatokea kwenye football.
Haiwezi kuwa kipindi cha pili, kipindi ambacho kinatoka kwenye football msimu wa tano mfululizo. Uongozi wa Mangungu sijaona Simba ilichonufaika nacho na uongozi wake zaidi. Hata nyewe waandishi wa habari mashahidi, Mangungu mnapomfanyia interview sometimes moja anataka kujibu swali kama anataka kujibu kama anamjibu mkewe nyumbani, anashinda kuheshimu taaluma ya mwandishi wa habari. Nyie ndio mnaoweza kutufanya tuwe bora, nyie ndio mnaweza kutufanya tupotee. Kwa hiyo viongozi wa Simba Sports, tuwaambie wanachama ambao wanatumika ndani ya Simba Sports wajitathmini. Kama wanapata laki, wajue laki wanaoipata kuna maelfu ya watu wanaumia huku nyuma kupitia wao kuwa wanafiki ndani ya Simba Sports. Inatakiwa wana Simba tuwe wamoja, tunasafiri na Simba yetu. Mimi brother Lemi kila siku namuona uwanjani, tunatoa pesa zetu kila siku, VIPB tupo sawa. Mimi ukiniambia nikakae mzunguko, naona Simba yangu siitendei haki. Itafikia stage mimi nitakuwa natembea mtaani nimevaa jezi ya Mashujaa, timu yangu ya nyumbani, kwa sababu timu ya Mashujaa hata ikifungwa hamna wa kunisema, sawa. Lakini unavaa jezi ya Simba Sports, unapita sehemu unazomewa kama mtoto ambaye kajinyea. Hii sio sawa.
Ukipita sasa hivi mnazomewa. Ndio.
Yaani Mangungu ifikie stage kama hataondoka kwa hiari, basi mimi Octavian Simba naona nikienda kufungwa,
tunaenda kumfukuza sisi wenyewe kwa vyovyote,
naona familia yangu ikienda kuteseka kwa ajili ya Mangungu, kwa sababu kuiacha Simba siwezi kuacha yani kuiacha Simba Sports Ernest, mimi sio mnafiki, kuiacha Simba siwezi.
yaani
Kuna muda natamani sije uwanjani, lakini naamua nakuja uwanjani. Kama leo nimekuja kwa kurequest, muda umeshaenda, lakini imradi Simba yangu niichangie, sawa.
Ernest, chukulia mfano Yanga,
Sasa tunakuwa na viongozi ambao ni walafi wa madaraka, hata waziri, hata ikiwa kiongozi serikalini ukishindwa kujitathmini, yaani ukishindwa kufanya vizuri unajiuzuru.
no, no, chukulia mfano mechi ya juzi Yanga alivyopata goli kule ugenini, alifanyaje kwenda kumkumbatia kiongozi wake?
Mangungu ni nani ndani ya Simba? Mangungu ndani ya Simba.
Lakini viongozi hawana msimamo kama
Viongozi wangapi wametoka ndani ya Simba? Kwa hiyo huwezi kuwa kiongozi ambaye ni dikteta, unaowaongoza wanajitathmini, wanajitambua, wanajielewa. Inatakiwa kama unawaongoza wamekuchoka, wakutaki, ondoka kwa hiari yako, kama alivyoondoka ambaye alimpisha yeye.
Unafikiri Azam leo alimzidi nini uwanjani?
anataka aende akachomoe nyuma huko.
Azam hajazidi chochote.
Azam ametuzidi, yani Azam ametuzidi ni uongozi. Azam wana uongozi ambao umesimama thabiti, wachezaji wamecheza kulingana na maelekezo ya uongozi waliopata viongozi Azam. Simba wamecheza kwa matakwa ya viongozi wa Simba Sports. Hicho ndio walichotuzidi Azam. Azam wana uongozi thabiti ambao wamefanyia makosa yetu na mapungufu yetu.
Wewe ndio
Leo hii Azam inafanya sabu mbili ambazo zinatija kuliko Simba Sports ambayo ni wachezaji wakubwa. Matola nani ndani ya Simba? Matola yani nani ndani ya Simba?
ana kitu gani Simba mule?
Tunaelekea kwenye break, mashindano yanaanza AFCON, pengine mkirudi mnatarajia nini?
Yaani kiukweli, ukweli hali halisi, Matola
Kaka Ernest, kama Mangungu yupo Simba, Matola akiendelea kuwepo Simba, hata akiletwa kocha mwingine akaendelea kuwa Simba, wana Simba tusitarajie kupata ushindi wa aina yoyote.
yupo Simba atafukuzwa.
Kwa mnatarajia ligi ikirejea uongozi huo umeondoka.
Uifunge Mbeya City ikiwa pungufu ujisifie. Friends of Simba si ndo wale wale wanaotumikishwa? Hao ndo timu Mangungu.
Nao pia mnataka.
Friends of Simba ni watu ambao wanapewa, wanawasifia viongozi, sawa, wanalipiwa nauli. Leo hii tunasafiri kama Kisugu ni bla zangu, lakini Itafikia stage tutakuja kumwambia naye ni msenge. Kaka, hata aje hapa Muhamimi Octavian Simba, namwambia Kisugu ni mnafiki na ni msenge, kwa sababu ni wanafiki, wanashinda kumwambia Mangungu wakati ndo wanakaa nao karibu, wanapata nafasi ya kukaa na Mangungu, wanashinda kumwambia JB Stanley toka apelekwe Central, naye kawa ndo wale wale.
Mmehamia tena kwa Kisugu.
JB Stanley toka apelekwe Central, naye kawa ndo wale. Maana kwamba viongozi wa Simba wanachotaka wakishaona kwamba yani unawaongea kaka, my friends wa Simba ni wanafiki na wanawanafikia Simba wote, kwa sababu leo hii unamkuta kwenye interview anakwambia viongozi hawana shida.
Kwa mnawataka hao influencer wakubwa wapaze sauti.
Viongozi ndani ya Simba hawana shida kweli?
Mjomba, wewe mwenyewe ndio shahidi.
Simba yani Simba naijua mimi, nimeanza kuishangilia Simba nipo Kasulu, sijawahi kuiona Benjamin Mkapa, naiona Simba inafanya vizuri, Simba inafanya vibaya. Huwa muda mwingine namuonea huruma mwanangu,
Bana Octavian yeye.
huwa namuonea huruma mwanangu, kwa nini kanifuata babake kuipenda Simba?
Yaani adhabu leo anatamba kwangu
Bana
Huwa namuona mwanangu aliipenda Yanga, namuona ana maono kwa sababu kaipenda Yanga ikiwa fire na inaendelea kumpa burudani.
mjomba.
Bana shukrani Octavian.
Asante.